Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Rabbi salli alayhi wa sallim.
Amani iwe juu yako mpenzi wangu wa Ukhty Jabu TV. Naomba kabla ya yote nikukaribishe, kama bado hujasubscribe YouTube channel hii, huja like, huja comment, huu ndio wakati wako sasa. Kwa nini nimeanza na uradi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo ni siku ya Ijumaa. Katika siku hii ya Ijumaa tumehusiwa kukithirisha sana kumswalia kipenzi cha umma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa ni siku ambazo tunatakiwa tukithirishe sana kumswalia kipenzi chetu cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia wewe mja wake mara 10. Ukimswalia Mtume Muhammad mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia wewe mara 10. Kwa nini tusimswalie kipenzi cha umma? Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Okay, mimi nimekuja tu kuwapa ukumbusho huo kwa siku ya leo. Hivyo basi tusijisahau kumswalia Mtume Muhammad haswa siku ya Ijumaa, kwani faida ni kubwa sana kuswaliwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukimswalia Muhammad mara moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuswalia wewe mara 10. Ni faida iliyoje ndugu yangu Muislamu. Okay, ni hayo tu.